Mtazamaji wa Digital News Tanzania, hapa ni katika halmashauri ya mji wa Makambako na leo tumeshiriki baraza la madiwani katika halmashauri hii. Ajenda kubwa ambayo ilikuwepo leo ni upitishwaji wa rasimu ya bajeti ya mwaka 2025 2026 ambapo halmashauri hii imepitisha kiasi cha shilingi bilioni 33.8 kwa ajili ya kwenda kutekeleza miradi mbalimbali ndani ya halmashauri ya mji wa Makambako. Mtazamaji wa Digital News Tanzania, hapa utasikia viongozi mbalimbali wakieleza namna ambavyo bajeti hii imeweza kutengwa na vipaumbele ambavyo vimependekezwa katika halmashauri hii ya mji wa Makambako. Hii ni Digital News Tanzania, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Jumla ya shilingi bilioni 33 815 453 425 kwa mchanganuo ufuatao: fedha kwa ajili ya mishahara bilioni 20 555 276 elfu, sawasawa na asilimia 60.8 ya bajeti nzima ya halmashauri. Matumizi mengineyo shilingi bilioni 4 298 353 elfu, sawa na asilimia 12.7 ya bajeti nzima ya halmashauri. Na miradi ya maendeleo bilioni 8 961 824 425, sawasawa na asilimia 26.5 ya halmashauri ya bajeti ya halmashauri nzima. Halmashauri inawasilisha mapendekezo haya kuidhinishiwa ili iweze kutekeleza majukumu yake ya kila siku, ikiwa ni pamoja na kulipa mishahara ya watumishi, kutekeleza shughuli mbalimbali za kiutawala na kiutendaji, pamoja na kutekeleza miradi ya maendeleo. Nawasilisha pamoja na viambatanisho A hadi H ukurasa wa 13 hadi ukurasa wa 69. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 33.815 kwa ajili ya mchanganuo kadri alivyousoma. Tunaidhinisha rasimu ya bajeti hii.
Mimi naitwa Odilo Anthony Fute, diwani wa kata Mlowa, halmashauri ya mji wa Makambako. Ndiyo, kwa bajeti hii ambayo ina zaidi ya bilioni 33.8 itakidhi matarajio ya wananchi wengi kwenye halmashauri ya mji wa Makambako, kwa sababu tumetazama hata mwaka fedha uliopita tulifanikiwa kwa sehemu kubwa kufanya makusanyo ya mapato na miradi mingi imeenda kutekelezwa. Kiu yangu yako mengi matarajio ambayo tunatamani yakamilike, kwa sababu viko vingi ambavyo kwa halmashauri ni vipaumbele, kiwemo mambo mbalimbali upande wa elimu, upande wa afya, upande wa mambo mengi ya huduma nyingi za kijamii. Kwa hiyo kiu yetu kwenye bajeti hii tunatamani hivyo vyote viende vikakamilike, ambavyo kwa msingi mkubwa kwa kweli ndo matarajio ya wananchi wengi. Unapopitisha bajeti yoyote ya serikali, wakati fulani matarajio ya wananchi wanatamani vile ambavyo mnakuwa mmepitisha basi viende vikafanye yale ambayo yanakusudiwa kwenye eneo lenu.
Kwa jina naitwa Imani Lunogelo Fute, diwani wa kata ya Kitandililo. Ndiyo, kwa sababu kwa kawaida unapopanga bajeti lazima uangalie unapanga kutoka kwenye nini. Kwanza ni lazima uwe na mapato unayoyategemea kuyapata, na mapato yetu kwa kawaida huwa yanagawanyika kutoka kwenye maeneo kama matatu. Kwanza tuna mapato kutoka mapato ya ndani tunayoyakusanya sisi wenyewe kama halmashauri, lakini pili tunategemea kupata mapato fedha kutoka serikali kuu, lakini tatu huwa tuna fedha za kutoka kwa wahisani na wafadhili mbalimbali ambazo huwa ni ruzuku. Kwa hiyo unapanga kulingana na mapato, lakini pili unapanga kulingana na mipango ulionayo. Huwezi ukapanga mapato na matumizi bila kuzingatia mipango ulionayo. Kwa hiyo unapanga kile ulichonacho, lakini kwa mipango vis-a-vis mipango ulionayo. Ndio, kwa hiyo tunatarajia kwamba Kiwango ambacho tumekipitisha kwenye bajeti ndicho tulichokipanga na tunatarajia kwamba kitakidhi mahitaji ya wananchi wa halmashauri ya mji wa Makambako kwa mwaka wa fedha 25/26, na bajeti yetu kwa kweli imezingatia kwamba sasa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inakamilisha miaka yake mitano ya uongozi ambayo iliomba mwaka 2020 na 25. Kwanza tumeangalia ukamilishaji wa miradi ya maendeleo. Katika kipindi cha miaka mitano tuliwaahidi wananchi kuhakikisha kwamba tunakwenda kupeleka huduma mbalimbali za jamii. Na katika dhana hiyo, katika kipindi cha miaka mitano tumefanya kazi kubwa sana katika halmashauri yetu kwenye maeneo ya afya, maeneo ya elimu, lakini tuna maeneo ya miundombinu ambako tulikuwa tunaangalia yale mambo ambayo tuliahidi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025. Kwa hiyo yale tuliyoyajenga, sasa bajeti hii la kwanza inakwenda kuhakikisha kwamba tunakamilisha yale mambo ambayo tulianza katika kipindi cha miaka mitano ya maendeleo ya kimikakati kama halmashauri ambayo itakuja kuongeza uongezaji wa mapato. Tuna miradi ya kimkakati ambayo tulishaamua kuianzisha. Tuna mradi kwa mfano wa car parking ambao tayari tumekwisha kuanza, lakini tuna miradi ambayo tunataka kujenga tena car parking nyingine. Tuna miradi ya car parking za aina mbili. Kwa hiyo tunazingatia vipaumbele ambavyo tulijipangia wenyewe, lakini kuboresha huduma za wananchi, kwa mfano kwenye maeneo ya masoko, maeneo ya hospitali. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ya kimkakati ambayo tulijiwekea. Lakini la tatu tumeangalia mahitaji mbalimbali kwa wananchi. Kwa mfano huko kwenye miundombinu kuna kuupanga mji. Katika kuupanga mji tunahitaji kuona tunakuwa na barabara. Sasa katika maeneo ya barabara yako maeneo pengine tumepitia kwenye maeneo ya wananchi. Kwa hiyo tumezingatia pia vipaumbele vya wananchi kwenye yale maeneo ambayo tunadhani haya yalikuwa ni maeneo ya kimkakati na wananchi wanahitaji pengine kupewa fidia zao, nayo tumeyaangalia. Kwa hiyo tunaamini bajeti yetu itakuwa ni bajeti inayokwenda kukidhi na kwenda kumaliza vizuri muhula wa mwaka, muhula wa ilani yetu ya 2025. Sana, kwa sababu unapokamilisha miradi mbalimbali, tunapozungumzia sekta ya afya, inawasaidia wananchi kuboresha afya zao, lakini inawasaidia wananchi kuimarika kiuchumi. Kwa sababu kwa mfano tulisema tutahakikisha tunakuwa na zahanati kila kijiji, tutahakikisha tunakuwa na vituo vya afya kila kata. Kwa inawapunguzia wananchi gharama, badala ya kutembea umbali mrefu kwenda kupata huduma za afya, sasa wananchi watakuwa bize kuzalisha, wanapata huduma za afya maeneo husika. Kwa hiyo hii inawaimarisha wananchi kiuchumi. Kwa hiyo kiuchumi wananchi wataimarika, lakini kihuduma pia wananchi watapata huduma karibu yani watapata huduma kwa umbali unaotakiwa, lakini kwa ubora unaotakiwa. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba bajeti hii baada ya kukamilika miradi yetu hiyo ambayo tumeisema ya kimkakati, lakini utaona kwenye maeneo ya elimu tumeimarisha sana, tumeongeza idadi ya shule sana. Kwa hiyo maanake tutapunguza msongamano wa madarasani. Kwa hiyo kwenye eneo la elimu ufaulu utaongezeka. Kwa hiyo kimsingi unaona kwa sehemu kubwa namna gani ambavyo wananchi wataboreshwa katika maeneo yao. Lakini pili, utaona kadri tunavyoongeza ukusanyaji wa mapato, tunawaongezea wananchi pia ile 10% kuwapa mikopo ya vijana, akina mama na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kadri unavyoongeza wewe mapato yako, maana yake unaboresha pia na kwa wananchi.
Napenda kushukuru kwamba tumekuwa kwenye kikao cha kusikiliza na kutoa mawazo na ushauri cha DCC hapa na baadaye kusikiliza kikao cha baraza. Kimsingi tumeona bajeti, tumeona wataalamu wameweka vizuri. Wameweka vizuri kwa maana ya sekta zetu, sekta yetu ya biashara tumeona imegusa vizuri tu. Tumeona pale upande wa afya kuna gusa kwenye biashara zetu, kwenye masoko yetu. Naona kuna upande wa usafi, ni pamoja na afya niliyosema, inagusa. Na hilo kwetu ni jambo muhimu sana. Maeneo ya kazi yetu, masoko kuwe na hali nzuri ili kusudi wateja waweze kuja, wanataka mahali pawe safi. Na pia nimegusa maeneo ya ukarabati wa masoko hususan ya Kiumba. Nimeangalia kidogo pale nikaona Kiumba kumeguswa vizuri, kwa maana ni soko jipya lile, halijakamilika bado. Kwa hivyo lazima walau likamilishwe, kwa maana hata ya barabara zake magari yaweze kupita vizuri, na sasa hivi ni masika. Kwa hiyo ningeomba sana bajeti hii iweze kuanza kufanya kazi mapema kule, hasa maeneo ya Kiumba, maeneo ya stendi, kama ambavyo stendi ni eneo ambalo tunapokelea wageni wanaokuja kufanya biashara kwenye halmashauri ya mji wetu. Nimeona bajeti imegusa. Kwa hiyo pia Hilo ni pongezi wataalamu kwa kuzingatia sana maeneo hayo ambayo yanaweza kuleta watu Makambako na sisi tukafanya biashara kwa furaha. Watendaji wa serikali ni vile ambavyo wamekiplani na kuweka kwenye maandishi na sisi tukapita tukaona tukakaa. Sasa wajibu unabaki ni kwenye kusimamia. Japo ninagundua kwamba kuna mahali pia kwenye bajeti yetu kuna gusa sisi wafanyabiashara bilioni kadhaa tuweze kuchangia ili kukamilisha. Na mimi nataka niseme pia tufanye kwa utaratibu wa mzuri bila kugombana, tufanye kwa maelewano, lakini kutekeleza wajibu ni jambo la kwanza kabisa, kwa sababu kila mmoja anapenda mafanikio na maendeleo. Wewe tunaona hapa halmashauri palivyo pazuri, palivyojengeka, ni kwa sababu ya kodi za wananchi. Kwa hiyo wananchi wenyewe tuna furaha kutoa kodi kwa sababu tunaona matokeo. Kwa hiyo hata bajeti hii sasa furaha yetu itakuja kukamilishwa zaidi na matokeo ya bajeti ya mwaka huu 25/26.
You are watching Digital News Tanzania.